2025 umekuwa mwaka uliojaa drama nyingi kutoka kwa wasanii wetu, hasa wasanii wa Bongo Flava. Mwaka huu bana, tulimwona Mzee Konde kwenye mahusiano tofauti tofauti, tulimwona na Posh Queen, at the end of the day akazima vupu, tukaja kwa mwanadada Rushaina na yenyewe ikawa kama movie inakuja inakataa, inakuja inakataa, at the end of the day na yenyewe akazima vupu. Bana, hii ni time ya Behind the Glow na Rahma Bilal kama kawa kama dawa ndio ninahusika kukuletea taarifa zote za kiburudani zilizoweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya 255. Jana bana, mtandaoni kulikuwa kumezizima kinoma baada ya Harmonize kumvisha pete Kajala, na Harmonize akakonfirm kwamba aliyeandaa ile shughuli nzima ni mwanadada Paula. Ilikuwa inaonyesha Paula kwamba hajapendezwa wala kufurahishwa na kile kilichokuwa kinaendelea kati ya Harmonize na kati kilichokuwa kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala. At the end of the day bana, kakubali no way out. Hana atafanyaje sasa? Mama ndo kashapenda kashazimika, na sasa hivi mpaka taimu hii ninayoongea hapa, Kajala ni mchumba wa Harmonize na pete tushavishwa iko hapa kidoleni. Bana, ikumbuke Harmonize na Kajala waliachana mara mbili na hii time wamerudiana ni mara ya tatu, lakini kwa upande wa Kajala hakuwa na mahusiano na mtu tangu alivyoachana na Harmonize. Sikuwahi kusikia mwanadada Kajala na mahusiano na mtu mwingine, lakini kwa Harmonize alikuwa na mahusiano na watu wengi, na wanasema mwanaume si kama mwanamke. Ingekuwa kwa Kajala tungeona anajivunjia heshima, tungeona mambo mengi mambo mengi, lakini kwa Harmonize tukateki hizi tukaona ni jambo la kawaida kabisa kuwa na mahusiano baada ya kutoka kwenye mahusiano mengine. Ikawa kama drama, tukaimbiwa nyimbo nyingi za vijembe, tukaimbiwa kila kitu unachokijua wewe. Lakini jana mwanadada Kajala amesema kwamba kitu ambacho hakupendezwa nacho wakati ameachana na Harmonize ni baadhi ya vitu alivyokuwa anafanya yeye akaenda kuviimba na kuviweka hadharani. Kwa hiyo tuendelee kusubiri masurprise mengi kutoka kwao. I think Kajala 3 and 4 inafuata. Hii ni Behind the Glow ya Anwaary TV. I go by the name Rahma Bilali hapa naongea. Tukutane wakati mwingine na kwaheri. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, YouTube kwa jina la Anwaary TV, Instagram Anwaary TV na Facebook kwa jina la Anwaary TV.